Wakiusoma mlango wa kwanza na mlango wa pili wanasema mbona imekuwa kama tofauti hivi? No, mlango wa kwanza ilikuwa ramani. Mlango wa pili ni utekelezaji. Si unajua vitu vyote huwa vinaanzia kwenye kichwa, eh? Si ndio? Hata ukitaka kujenga nyumba, kabla hujajenga unaanza kujenga kwanza wapi? Kichwani. Unajenga nyumba inakamilika, unaingia na kulala. Umewahi kutana na mtu anakupeleka kwenye uwanja wake, anakuonyesha nyumba yake ambayo iko kichwani, anafikiri na wewe unaiona. Unasikia najenga nyumba hapa, hapa patakuwa jiko, hapa patakuwa sebule, alafu vyumba vya watoto wa kiume, watoto wa nani, chumba changu kikuu kitakuwa upande huu, alafu nategemea kuchimba shimo hapa, litakuwa linatoa nani hapa kupeleka pale, pata hivi. Wewe unamwangalia usoni hummalizi, maana anakuonyesha wakati huo ni majani, ni makorongo, ni mashimo, ni miti. Na yeye anakushangaa kwa nini huioni. Maana yeye tayari imeshafanyaje? Imeshajengwa, imekamilika. Kwenye mawazo imekamilika. Ndio maana unakuta mtu anamwambia fundi, hapa umekosea, hapa palitakiwa pawe 1 2 3. Kwa nini? Anafananisha na nyumba aliyojenga iliyo kichwani. Hivi najua jirani yako huyu ana bonge la gorofa, halijatokea tu. Amen. Hivi najua huyo kijirani yako hapa anaendesha gari moja matata. Yaani kwenye mawazo ana gari linaenda, anatoa na lifti, lakini liko kichwani. Ndio maana wakati mwingine ukimnyima lifti anakushangaa, anasema unaninyima na kigari chako hiki, subiri. Maana la kwake lililo kichwani liko bomba. Ana kitu tayari kimekamilika. Amen. Kwa hiyo Mungu na yeye aliweka ramani kwanza. Akasema na tufanye mtu atakuwa hivi, atakuwa hivi. Anakuja sura ile ya pili, anaanza kueleza utekelezaji sasa. Ndio anamuumba mtu, anaweka yuko safi, mtu original, mtu ambaye sio fake. Amen. Haleluya. Kama tunavyoteseka na vitu fake kadhalika, ndivyo katika ulimwengu wa roho watu wanavyoteseka na watu feki. Kwa sababu ukiangalia zile simu ambazo nimetoa mfano hapa, ukiangalia makava yake yanakuandikia original, lakini unaangalia bidhaa ya ndani umewekewa kitu kingine, umewekewa kipande cha sabuni, umewekewa kipande cha mbao ambacho hata huwezi kukitumia kwa matumizi uliyokusudia, kwa sababu kitu kilichoko mle ndani sio chenyewe. Na ndivyo tunavyokuona. Tukikuangalia hivi una cover nzuri. Mwangalie jirani yako, unamuona ana cover limeandikwa original, si ndio? Wasiwasi yetu kilichoko huko ndani ni nini? Hofu yetu huko ndani kuna kitu original, au maisha yako yanatutakia ufuaji mwema, au maisha yako ni povu tupu? Kwa sababu kule ndani kama vitu original vimepotea, maana yako umewekewa kipande cha mbao. Lakini tunavyokuona hivi uko safi smart. Tunavyokuona hivi smartphone, Tecno, uko vizuri. Hofu yetu kule ndani. Ndio maana nilisema kama kuna vitu vinavyosumbua duniani, hapo ndo kasheshe. Na ndio maana kama kuna vitu vigumu duniani ni ndoa. Unajua kwa nini? Wanaomiliki magari watakuwa mashahidi wangu kwamba kabla hujanunua gari unalitest kwanza. Unachukua fundi analijaribisha, mnaangalia breki, muda iliyokaa, kilomita, ulaji wa mafuta, sijui linawaka haliwaki, sijui likoje, mna test we mpaka fundi anasema humu kuna gari lipia, humu hakuna gari, achana nalo, kwa sababu umelitesti, umelipima. Sasa bahati mbaya ndoa haina testing. Unabeba gari yadi, hujui kama lina breki, hujui kama lina taa, hujui kama linawaka, hujui kama lina matatizo gani, unalileta kanisani.
Umelitoa huko kwenye yadi ya wazazi wake, unalileta, una uhakika nalo, anasema mbele kwa mbele. Na siku zote kama kuna wanafiki ni wachumba. Hakuna unafiki kama maisha ya uchumba. Siku zote mimi nasema yale sio maisha halisi, ni mapretender. Nyaga kenyewe ndo kana kuomba msamaha, kanasema samahani, niliweka mguu vibaya, na wewe unasema samahani, sikuangalia chini. Yaani ni wapole. Unaweza kufikiri yale ndio maisha, kumbe mapretender wanafiki. Kabinti kanakuja mpaka kusalimia kwa wazazi, kanapiga deki hata nyumba iliyopigwa tayari, kanaosha vyombo hata vilivyooshwa tayari. Yaani kanamsaidia mama kazi. Mama anamkonyeza kijana wake, anasema umepata kitu. Paka wanawaza oa haraka, oa haraka, maana kaka binti katakata tufaa sana. We msanii huyo, pretender huyo, sio mwenyewe. Kijana naye anaenda kusalimia kwa wakwe, anaanza kuchukua staili ya kuingia nyumbani, anatokea mbali, jinsi ya kusalimia na pretendi. Anafika pale kijana mpole pole, yani hujawahi kuona. Mpaka wazee wanasema binti umepata kijana. Mama anasema una bahati, vijana kama hawa ni wachache sana. Vijana wapole kama hawa waliishia kwenye meli ile ya Titanic ile ambayo ili nani kule, wote walishakufa, amebakia huyu tu. Una bahati. Pretender. Unaona cover limeandikwa Tecno, limeandikwa smartphone. Subiri utakapofunua sasa, kipande kilichoko ndani cha sabuni kinakutakia povu njema, kinakutakia nini? Unafika nyumbani ndio unaanza kugundua sasa, baada ya kula kiapo, alichokiunganisha Mungu ngo, mwanadamu asikitenganishe ngo. Wewe ukiona jambo lolote unakula kiapo, ujue lina shughuli mbele. Kwa nini ule kiapo? Na bahati nzuri tunakula kiapo bila kumfahamu mwenzako yukoje. Ndio maana unajitamkia tu katika shida na raha, nini nini. Kama tungefunga ndoa tukawaambia wakaishi angalau miaka miwili, warudi hapa tuseme kula kiapo katika shida na raha, ungesema hey, siwezi, kwa kweli siwezi. Unakula kiapo kabla kwa sababu hujaonja, hujamfahamu mtu halisi, umemuona pretender. Ndio maana unakuwa mpole, unakimbilia haraka haraka kwenye ndoa. Mimi nataka tufunge mwaka huu huu. Kimbilia. Njoo jiunge kwenye chama cha migogoro. Wewe unadanganyika na wale wanashona sare, wanamwaga maua, wanakurushia michere. Ile wanaokurushia michere, shituka. Kwa nini warushe michere? Kwa nini warushe maua yaliyochanwa chanwa alafu wanakurushia? Maana yake jiandae kwenda kuchana chanwa kama haya maua. Jiandae na kwenda kurusha rushwa kama michere. Utakanyagwa, utachanwa chanwa. Wewe unasema walikuwa wananipenda, wananirusha maua. Wow. Wanakurushia maua mazima yaliyochanwa chanwa. Yanakupa unabii wa kwenda kuchanwa chanwa. Unafika nyumbani ndio unaanza kumfahamu kwamba kumbe huyu ndio huyu. Huyu ambaye nilikuwa nikimkanyaga anasema I'm sorry, niliweka mguu vibaya. Leo anaanza kusema wewe ng'ombe nini? Yaani huwezi kuangalia hata minani, unajiuliza ni yeye. Yule ambaye alikuwa mpole, ananawa hata bila maji, mstaarabu, mpole, unashangaa leo ameshindikana. Ndio unatamani kuchomoka, unagundua kuna msumari wa inchi 6. Ulikwambia mpaka kifo kitakapo. Ingawa siku hizi watu wameanza kutafuta nyundo za kung'oa ile misumari, kwamba mchungaji uliunganisha kitu sio chenyewe, ng'oa kabisa. Mwangalie jirani yako, wewe ni original au ndani kuna kipande cha sabuni? Kama umeolewa au umeoa, mwenzako amepata original au kaolewa na sabuni au kaolewa na kipande cha sabuni, wewe ndio mwenyewe kweli? Nitayaweka vizuri jioni, tusimame.
Bado kwenda wapi? Yaani nyinyi mnanishangaza. Mnataka tuendelee mpaka saa 1? Hebu simama mara moja. Nimesema huu nakupa utangulizi, jioni ndo naanza kuvidadavua hivyo vipande vyote ili ujue jinsi ambavyo shetani ameiba original, ametuachia vitu fake. Mshike mkono jirani yako. Hebu muombee jirani yako awe original. Muombee kabisa awe yule ambaye wenzake walimtarajia, awe yule ambaye wazazi walimtarajia, awe yule kanisa waliyemtarajia, awe yule majirani waliyemtarajia, awe yule ambaye alikuwepo katika ulimwengu wa roho. Nitafafanua vizuri jioni. Muombee, muombee kabisa. Omba kwa mzigo kwa dakika moja hii. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, maandiko yako yanatuambia ulituumba watu original, lakini shetani amekuja kuharibu original yetu. Ametuachia vitu feki katika maisha yetu. Ametuachia upendo feki, huruma feki, msamaha feki, vitu vingi ni feki kwenye maisha yetu, e Bwana. Ndio maana tunaishi watu tofauti na wale uliowakusudia. Ndio maana tunaishi watu tofauti kabisa. E Baba, turudishie original yetu. Rudisha original iliyopotea. Rudisha original ambayo shetani aliiba. Rudisha original ambayo shetani amekamata kwenye maisha yetu. Tunahitaji ile utu wetu wa kwanza. Tunahitaji maisha yetu ya kwanza, yale uliyotuumba e Bwana, yale uliyosema na nifanye mtu kwa mfano wake. Asante kwa sababu Jehova unaenda kutenda muujiza huu wa mabadiliko kwenye maisha yetu. Tubadilishe Jehova, badilisha kila mmoja aliyesikia ujumbe huu, anze kujihoji kwamba je, yeye ni original? Yeye bado na original yako? E Mungu tusaidie, tusaidie Bwana, fungua maisha yetu ya kiroho tuweze kujua maisha yetu halisi tuliyopaswa kuyaishi, katika jina la Yesu Kristo Baba tumeomba, wote tuseme amen. Chukua sadaka yako sasa. Chukua sadaka yako sasa. Haleluya. Inua sadaka yako juu niombe. Jehova Mungu wetu, asante kwa ajili ya matoleo na sadaka za watoto wako walizozileta kwenye madhabahu ili wakutolee Mungu wetu. Wanatambua ya kwamba wewe ni Mungu unayebariki biashara zao na miradi yao. Wewe ni Mungu uliyewafungulia baraka katika maisha yao. Ndio maana Mungu amekumbuka kutoa sadaka. Wabariki katika jina lako Yesu Kristo. Bariki mikono yao inaponyosha kwenye kapu hili. Jehova, ni kapu ambalo tumeliombea liwe la baraka. Kila anayeweka chochote akabarikiwe katika jina lako Yesu. Asante kwamba unaenda kuzipokea hizi baraka katika jina lako Yesu Kristo.